E bana, iko wazi kwamba kikosi cha Simba siku ya kesho kutwa ya Jumamosi kitaingia uwanjani kucheza mchezo wake wa tatu hatua ya makundi klabu bingwa barani Afrika dhidi ya Wydad Casablanca kutoka pale Morocco. Sasa nyota wa zamani wa Simba wameipa ramani, wameipa mchongo Simba namna gani ambavyo wanaweza kucheza dhidi ya Wydad Casablanca na kuondoka na alama tatu za muhimu sana katika hatua ya makundi na kuanza kufocus zaidi na hatua ya robo finali. Karibu sana tuzungumze kuhusiana na hili. Mimi naitwa Nahodha mstaarabu Panakodimba Jacob Mlai. Kumbuka kulike, kucomment, kushare, lakini pia subscribe channel yetu ya VOT Media kuendelea kuwa kwanza kuzinyaka na kuwa na hizi taarifa zetu kwa uzuri bila utuo. Sasa nyota wa zamani wa klabu ya Simba wameipa ramani timu hiyo ya kuibuka na ushindi kesho katika mchezo wa tatu wa hatua makundi ligi ya mabingwa barani Afrika wakati itakapokuwa wageni pia wa Wydad Casablanca ya Morocco katika mechi ambayo itapigwa pale Marrakesh, Morocco, ndio shughuli itafanyika pale. Na wamezungumza pia kwenye nyakati tofauti nyota hao wa zamani wa kikosi hicho cha Simba, na wametaka timu hiyo kucheza kwa tahadhari kubwa zaidi katika mchezo huu ili kuhakikisha kwamba wanazipata zile alama tatu muhimu. Nyota wa zamani wa Simba Mtemi Ramadhan yeye anasema kwamba Simba ikienda na akili kwamba wanafungika wakiwa kwao inaweza kuwagharimu, kwa sababu hata wao pia wanatambua ushindi pekee ndio utakaowaweka katika matumaini yao kuwa hai, na kikubwa na kucheza kwa nidhamu na kutumia vizuri nafasi ambazo kimsingi watakuwa wamezipata. Huyu ni Mtemi Ramadhani, nyota wa zamani wa Simba akitoa neno lake kuelekea kwa viongozi lakini pia wachezaji wa Simba, yeye akisisitiza zaidi tahadhari katika namna ya kucheza, wasione kama ni rahisi kupishana na Wydad Casablanca kwenye mechi ambayo itafanyika kesho majira ya saa 4 kamili za usiku. Lakini pia kwa upande wa kocha wa Simba Queens, Musa Hassan Mgosi, huyu alipita Simba pia, mshambuliaji ambaye pia aliwahi kucheza timu hiyo kwa mafanikio makubwa, anasema ya kwamba Jwaneng Galaxy ilipata matokeo pale pale Morocco, lakini haukuwa mchezo mwepesi kwao, japo lengo lao lilitimia. Anatarajia kuona mabadiliko ya kiuchezaji kwa Simba kuanzia kuzuia na kushambulia pia kwa nidhamu, kwani mchezo utakuwa ni mgumu sana. Musa Hassan Mgosi naye anasisitiza swala zima pia la nidhamu, akiamini kwamba mchezo utakuwa mgumu. Kwa inabidi watengeneze balance nzuri sana kwenye kuzuia, wakati pia wakitengeneza balance nzuri pia katika eneo lao la kushambulia. Wydad Casablanca inashika nafasi ya pili kwa timu inayomiliki mpira, kwani imefanya hivyo kwa wastani wa asilimia 64.5 ikizidiwa na Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini yenye wastani wa asilimia 65.3, huku ikishika pia nafasi ya pili kwa kupiga pasi sahihi kwenye mchezo mmoja. Alipiga pasi sahihi 430 kwenye mchezo mmoja. Simba inaingia katika mchezo wa kundi B ikishika nafasi ya tatu na pointi 2 baada ya wao kulazimishwa sare michezo miwili, wakati Wydad wao wanaburuza mkia kufuatia kupoteza mechi zake zote mbili, huku akiwa hajafunga pia bao lolote mpaka hivi sasa. Hapo utapata picha ya namna gani ambavyo mechi of course ya Simba itakuwa ngumu dhidi ya Wydad Casablanca. Mechi ngumu kwa Simba, mechi ngumu pia kwa Wydad Casablanca. Naitwa Nahodha mstaarabu Jacob Mlai, endelea kwa sisi. Hii ni VOT Media.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.